Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jerry William Silaa, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, Injinia, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa viongozi wote jukwaa kuu, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini, viongozi wa chama na serikali wote mliopo, ndugu washiriki wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Anwani za makazi oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sote afya njema na kutuwezesha kukutana katika siku hii ya leo katika hitimisho ya wiki la anwani za makazi. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kukushukuru kwa dhati kabisa wewe mwenyewe kwa kutenga muda na kuja kuwa mgeni rasmi katika wiki hii ya makazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Nafahamu kufuatia maono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa mwaka 2022 kuhusiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kutekeleza mpango wa makazi anwani, mpango wa anwani za makazi, wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye uliyekuwa msimamizi mkuu uliotupa maelekezo na kufuatilia kila hatua ya utekelezaji wa mpango wa anwani za makazi, na leo tunajivunia kuwa katika kila kona ya nchi hii tuna anwani za makazi, ni rahisi kufikika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni dhahiri kwamba kabla ya utekelezaji wa mpango wa anwani za makazi, sote ni mashahidi, ilikuwa ni ngumu sana wageni kufika kwenye mitaa mbalimbali. Ilikuwa ni muhimu na ni lazima mara nyingine kupata mtu mwenyeji akuelekeze kijiji fulani kinapatikana eneo gani, au barabara hii inakupeleka kwenye eneo la huduma eneo gani. Lakini baada ya utekelezaji wa mradi huu, mpango huu wa anwani za makazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejionea barabara zetu na katika vijiji vyetu maeneo yote kuna vibao vinavyoelekeza wapi unafika kijiji gani, wapi unafika mtaa gani na huduma gani inapatikana sehemu gani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa ambayo yamerahisisha sana mawasiliano katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wanufaika wakuu wa huduma hii ya anwani ya makazi, kwa sababu sisi tunatoa huduma katika ngazi ya afya msingi na elimu ya msingi. Na katika mazingira hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mfano kwa upande wa afya tuna utaratibu wa bohari kuu ya dawa kupeleka dawa moja kwa moja mpaka zahanati. Siku za nyuma kabla mpango huu ilikuwa ni ngumu magari ya MSD kutambua kituo cha afya A kiko sehemu gani, au zahanati B iko sehemu gani, au wataalamu wakaguzi wa elimu kutoka ngazi ya wizara. Ilikuwa ni ngumu sana kufika kwenye shule zetu kwa ajili ya ukaguzi, lakini na kutoa huduma mbalimbali. Baada ya kuanzisha mpango huu wa anwani za makazi, tumeona matunda makubwa. Leo wataalamu wanaweza kutoka ngazi ya wizara na wakafika kwenye zahanati moja kwa moja, wakatoka MSD wakapeleka dawa moja kwa moja, au wakafika kwenye shule zetu bila kulazimika kuuliza sehemu yoyote. Kwa hiyo hatua hii ni muhimu na ni kubwa sana, na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari na wizara nyingine, lakini tutahakikisha kwamba tunaendelea kuboresha anwani za makazi kila tunapojenga barabara mpya na makazi ya wananchi yanapoongezeka, tutahakikisha tunaendeleza uwekaji wa vibao vya anwani za makazi ili kurahisisha mawasiliano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao walifanya operation hii kwa mafanikio makubwa na leo tunaona matunda. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri.
Na tuwaombe tuendelee kufanya hilo. Baada ya kusema hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii na ninaomba kuwasilisha. Asante sana.